Safari ni hatua moja kwenda nyingine, na hapa nafunga safari kutoka Tanzania mpaka Uingereza. Sehemu moja inaitwa Snowdonia, North Wales.
Ladies and gentlemen, now that we're underway, I would like to add a very warm welcome to our many Mileage Plus passengers traveling with us this evening. You'll be earning 7,417 miles.
Hapa nakutana na hoteli iliyojengwa kwenye kina kirefu zaidi nchini. Ni urefu wa takriban futi 1375 kwenda chini. Hoteli hiyo ya kifahari ni hoteli yenye vyumba vinne, lakini pia ina maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la chakula, eneo la vifaa vya kufulia, vyoo na mabafu. Hoteli hii imejengwa kwenye mgodi wa zamani ambao hujatumika kwa kipindi kirefu, na jina lake ni hoteli inaitwa Deep Sleep ambayo iko Snowdonia. Mbali na kuwepo hoteli hiyo, inasemekana ina upekee wake. Imejengwa katika kina kirefu chini ya ardhi kwenye milima ambayo ni migodi ya zamani. Mbali na kuwa na mgodi huo, inasemekana kuna mambo mengi ya kihistoria na ya kitalii yameelezwa na meneja Mike Morris. Mike Morris amesema wageni wengi wanaipenda hoteli hiyo kutokana na upekee wake. Hoteli hiyo ina vyumba vinne na katika kila chumba kuna vitanda viwili vya dabo. Ina uwezo wa kuhost wageni wanne. Mimi ni Gift Donald katika Better Morning. Sasa hii ni hoteli ambayo imejengwa underground kwenye milima.
Mm. Mm-hmm. Underground. Wow.
Kule it's on the mountains.
Mm-hmm. Even worse. I mean, it's beautiful, but not for me.
Unajua Snowdonia
Imekaa kwenye
imezingirwa na milima mirefu. So katika migodi ile ambayo ilikuwepo sasa ilikaa ni ya zamani, alafu hakuna activities zinazo take place.
mm,
Kwa hiyo watu wakaona hii ni fursa pekee ya kutumia, ambayo sasa ndo wameweza kujenga hoteli ya kifahari, na wageni wengi wanaipenda ile hoteli kwa sababu ina vitu vya kipekee ikiwemo vitu vya kihistoria.
mm, mm,
Yani unaposhuka, yani ukiwa unaenda kule underground, unakutana kuna historical sites zimetengenezwa mule, mtu unaambia bwana, hapa ilikuwa ni hiki, hapa ni hiki.
mm,
Then kadri unavyozidi kwenda unakutana na nani, kwa sababu iko migodini, kwa hiyo utakutana na minerals.
mm,
Umeona eh?
Okay.
Lakini ina zile apartments ambazo za watu ambazo ndo zimetengwa, hizi ni sehemu special kwa ajili ya kupata chakula, mambo ya buffet nini, umeona eh?
mm.
Lakini kuna sehemu ambayo imetengwa ambayo it's a kama ki service quarter ambacho ndio sehemu ambayo kuna laundry, ambako kuna swala zima la kufua nini, eh? Alafu kuna bathrooms, kuna toilets, kila kitu.
I'm still imagining myself going under the mountain to sleep.
I say hivi kwa mfano hivyo walivyochongoloa huko kupata hizo vyumba.
Ndio maana ukaambiwa deep sleep
Sasa ndo uzito wa juu umezidi.
Yani mi nawaza.
au ikatokea volcanic eruption.
Hivi kuna watu hata kuna hata serikali itaamua tu hata yani tukatoe yale ule udongo tupate miili yao. Kweli watumie gharama kuja kutoa hapo.
Na unajua it's an expensive hotel na people like it.
Sawa.
People like daring.
Kuna michezo.
Can never be me.
Kuna michezo. Mimi sipendi kumtafuta Mungu maneno.
Ko.
Kuna michezo, kuna vitu tunafanya huku duniani. Kweli tutumie tu elimu zetu kutengeneza.
Mm.
Kuna vingine tutaishia kuona. Ukiweza kuingia, utaingia. Kama watu wanaogopa tu kupita kwenye maji kama star.
Kwa nimetu
Star.
Acha.
Starboy.
Starboy unaogopa kupita kwenye maji.
Acha maneno.
Sembuse huko kwenye milima huko kumechorongwa, haujui wakati wanapiga baruti kuna sehemu zingine zimelegea.
Asa mimi mwenzako mimi nimefika kwa sababu mimi nimetumia masaa 14 kwenye ndege.
Yeah.
Niko, unajua wakati nikiwa kwenye ndege mule, ukiangalia chini the way unavyoangalia una imagine ule uumbaji wa Mungu, alafu mpaka ndege inatua.
Ndio. Sasa hilo swala lingine. Swala la kuangalia uumbaji ni lingine na swala la hivyo vitu.
Mpaka ndege inatua, alafu naingia kwenye ndinga, naenda napelekwa mpaka hoteli ilipo. Naenda na mimi kushuhudia. Huo ni utalii mpaka hapo yani.
Kwa hiyo ni fursa ambayo mtu ameitengeneza, ambayo mtu unafanya utalii lakini pia unapata sehemu ya kupumzika. Inaitwa The Deep Sleep Hotel.
Ah, basi sawa.
Reynard, bado unatafakari kama mimi?
Natafakari kwa kweli. Ndio nasema basi sawa.
Basi sawa.
Unajua Reinhard, TK anatafakari kama juzi nilivyosema kwamba nilivyokuwa kwenye weekend nipo kwenye event ambako kuna ile mijoka ile, alafu inapiga mziki ule, alafu
Naam. Likajificha kwenye kona. Likaenda kujificha.
ghafla umeme umekata na nyoka alikuwa ashaachiliwa mwanangu.
Can never be me.
Yeah.
Nakwambiaje, zile speaker zikiharibika sitolipa kwenye hiyo sherehe, kwa sababu honestly
Nitakupa
Eh?
speaking it was self defense.
Hauli?
Adrenaline imepanda. Adrenaline imepanda, nikapanda juu ya speaker.
Self defense.
Yani body automatically just wanted to defend itself from the snake.
Sawa sawa. Na ujasiri huo hujajifunza bado.
Na ile kwenda
Ujasiri huo bado hujajifunza.
kwa hiyo TK nakwenda kwenye ile hotel.
Can never be me.
Yaani hiyo ofa yuko tayari kuiuza.
Because I feel like, there I won't be able to escape.
Unaenda kuuza hiyo.
Okay.
Like I won't be able to.